Endelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kote Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, yupo safarini kuelekea Tabora kwenda kuisapoti timu yake, kwenda kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Tabora United.
Yes, ni kweli. Nafikiri takriban nusu saa itakayokuja tutaanza safari kutoka hapa Magomeni Mpira Pesa kuhakikisha kwamba tunaelekea Tabora kwenda kuisupport timu yetu. Unajua siku zote Waswahili wanasema aniyependa kweli huwa hajifichi. Kimsingi naamini kila mmoja anaipenda timu yake, lakini mara nyingi wanapenda kusema mashabiki wamegawanyika kwenye mafungu matatu. Moja, kuna fungu la kwanza ni mshabiki ambaye yeye anashabikia timu pindi endapo timu inapofanya vizuri. Timu ikifanya vibaya anatafuta kivuli cha kwenda kujificha wakati huo. Lakini pili, kuna mshabiki wa namba mbili ambaye yeye anapenda timu moja kwa moja. Kipindi cha raha yuko na timu, kipindi na shida yuko na timu. Usiku yuko na timu, mchana yuko na timu. Kwa hiyo kikubwa sisi tupate hiyo nafasi kwenda Tabora, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa tunamuomba Mungu aweze kutulinda na kuweza kutufikisha salama, lakini kikubwa atupe lile hitaji ambalo tunalifuata kule Tabora kuhakikisha kwamba tunapata point tatu dhidi ya Tabora United.
Mmejiandaaje sasa kuondoka na alama zote tatu muhimu? Ukiwatazama Tabora United wenyewe wamejipanga kweli kweli na wamejizatiti alama zote tatu zibakie kule kwao.
Kila mmoja ana nafasi yake ya kujiandaa. Sisi ni mashabiki, tumejiandaa vizuri. Na ndio maana muda si mrefu tutaanza safari kuelekea wapi? Tabora. Kwenye pichi, maandalizi ya pichi dakika 90, naamini kwamba Mwalimu Fadlu anaweza kuwatoa ufafanuzi zaidi. Lakini kiimani mshabiki na imani kwamba timu itakuwa imejiandaa vizuri. So mmoja wanajua anakwenda kukutana moja ya timu bora, timu zenye upinzani mkubwa kwenye ligi NBC. Tabora sasa hivi imekuwa na upinzani mkubwa. Amekuja Dar es Salaam hapa, amecheza na Vibonde, amechukua point tatu zile Dar es Salaam Young Africans, amechukua point tatu dhidi ya Azam Football Club, amechukua point tatu dhidi ya KMC, lakini ameacha point tatu dhidi ya Simba Sports. Tunaamini mechi itakuwa ngumu. Tunaamini mechi itakuwa na upinzani mkubwa. Na hili ukitaka kujua, ndani ya wiki mbili zilizopita stori kubwa inazungumziwa Simba na Tabora kuliko ni mechi nyingine yoyote. Leo hii ukipita kwenye vyombo vya habari vyote unaweza kujua labda ligi ya NBC kuna mechi moja tu inachezwa sasa hivi. Lakini kikubwa kuna mechi nyingi zinachezwa, lakini mechi iliyokuwa story, nyinyi waandishi wa habari mnakuwa mashahidi, ni mechi ya Simba na Tabora. Lakini kwa nini mechi ya Simba na Tabora imekuwa story? Kwanza, Tabora wanakwenda kucheza na timu ambayo inawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya CAF. Lakini pili, wanakwenda kucheza moja ya giant wa football kwenye bara la Afrika. Lakini tatu, Tabora wanakwenda kucheza na timu ambayo Tabora toka ianzishwe haijawahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Lakini nne, kwa nini imekuwa story? Kwa sababu inakwenda kumuhusisha mechi timu mbabe aliyekuja Dar es Salaam kuchukua pointi 9. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa tahadhari kubwa. Kako kamsemo ambako Christina Mwagala anapenda sana kukisema. Anasema nyuki hakumbatiwi.
Tawatoa madu.
Christina anawadanganya watu. Nyuki anakumbatiwa na ndio maana anatoa utamu kwa maana ya asali. Sisi tunakwenda Tabora, dhamira ya kwanza tumuui nyuki. Maana yake tukimuua nyuki, asali mwakani tutakuwa tufanyaje? Hatupati. Tunakwenda tunamwacha nyuki salama, lakini tunakwenda kuchukua point 3.
Christina Mwagala anatamba kweli kweli, anasema mchezo huo kwao utakuwa kama ni fainali na atahakikisha mnapasuka.
Yuko kazini, mwache endelee kusema. Lakini katika mdomo wake anasema nafsi yake anajua kwamba mnyama anakuja na anahitaji point 3. Leo hii kama kutuzuia Bravo kuto kuchukua point, tumechukua point 3 kwao. Hakuweza kutuzuia Constantine, tumechukua point 3 kwa atuzuie Tabora.
Kwani hana uwezo?
Mwaka gani kaanza? Mwaka jana tumepiga 4 Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ndivyo sivyo? Ndivyo.
Ndivyo.
Amekuja Dar es Salaam wakati tumepiga 3, wakajifia kwenye kichaka kusema kuna wachezaji wetu hawajapata vibali. Ndivyo sivyo? Wakati wachezaji wao hawajapata vibali, sisi Ateba alikuwepo. Mpanzu alikuwepo. Kagoma alikuwepo. Waambie Tabora kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamba tunatoka Dar es Salaam katika tawi la Magomeni Mpira Pesa, moja katika matawi bora Afrika Mashariki na Kati. Tunakwenda Tabora kuchukua point 3. Wametaka watatoa, hawakutaka watatoa. Kuna muda mwingine mkubwa hatakiwi kumbembeleza mdogo, ni kutumia nguvu tu.
Kwa mtaenda kutumia nguvu.
Sasa sisi leo tunakwenda kucheza na Tabora, tuende kwa pressure. Sisi ndio wawakilishi Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumza ligi ya Kenya unamtaja Gor Mahia, mwakilishi wake sisi kwenye mashindano ya CAF. Unamtaja Shabana, mwakilishi wake ni sisi. Si ndio? Unamtaja Vipers, mwakilishi wake ni sisi. Ukimtaja Nyuma Mwiko, mwakilishi wake ni sisi. Kama sisi tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ya CAF, Tutubabaike na wale Tabora. Wale Tabora nikupe siri. Golini akakai ndugu yangu pasi milioni. Fullback aletelete mzungu, fullback nikae mwenyewe, Shabani mpira pesa akaidala. Haki ya Mungu hatufungi. Yaani neno likiitwa Simba wale hawatufungi.
Kisugu, mpira wa matokeo matatu lakini
Ni kweli sijakataa na ninakubali, lakini sio kwa Tabora kumfunga Simba.
alimfunga mkubwa mwenzio.
Wewe unasikia maajabu duniani hapo. Ushawahi kumuona mtu anatembea kichwa chini miguu juu? Kweli maajabu yapo. Ushawahi kumuona mtu anatembea kichwa chini miguu juu?
Mpira ndani ya dakika 90 Kisugu.
Mpira dakika 90, lakini moja dakika 90 lazima huku utabiri unaanza nje. Imani lazima inajengwa nje. Wewe toka uanze utangazaji kwa mara ya mwisho kusikia Tabora kupata pointi kwa Simba lini? Wewe.
Kuna mara ya kwanza.
Nasema lini? Ushawahi kusikia? Na hautosikia. Wale Tabora kama iko kanuni inawezekana wacheze 20, sisi tucheze 9 hatufungi.
Kisugu.
Yaani leo sisi leo sisi tuishi kwa pressure kwa ajili ya Tabora.
Kisugu maneno unayatupa.
Kweli? Ukubwa wa Simba, ugiant wa Simba, timu bora barani Afrika ya 7. Twende Tabora kwa pressure. Sisi tunakwenda Tabora tuna relax. Si Tabora tunamfanya kama chapati vile alivyopikwa. Namgeuza kulia, namgeuza kushoto, mwisho unamtafuna maisha.
Tuendelea kwa juu kileleni.
Yes. Zamira ndio iko hiyo. Na uwezo uko hivyo. Na inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa. Mwaka huu sisi ukiachia ubaya ubwela, lakini chini ya ubaya ubwela kuna fagio la chuma limejificha. Kazi ya fagio la chuma ni kufagia chochote kilichokuwa mbele yake. Moja, tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup. Mbili, tunachukua ligi NBC. Tatu, tunakwenda kuchukua shirikisho barani. Itunze hiyo.
Tuhifadhi lisiti.
Itunze. Wewe ile Simba unaichukuliaje? Wewe Simba mwaka huu kwenye mechi za shirikisho kwa piga watu wote aliokutana nao. Kweli sio kweli? Tabora. Na tulicha kwa Tabora. Christina Mwagala anafanya kazi kwa kupiga kelele tu. Namwambia Christina Mwagala akimaliza kazi arudi kwenye vitabu vya Mungu. Hajaamrishwa kufanya kile alichokifanya. Tumeamrishwa sisi wanamume, Adamu utakula kwa jasho. Yeye anapiga kelele anataka ale kwa jasho. Yeye mwambie akanani kwa uchungu kwa. Wewe vipi?
Kwani anakuumiza Kisugu maneno yake?
Nani amuumize? Nani amuumize?
Christina Mwagala anakuchoma.
Mimi mdogo wangu yule, rafiki yangu. Mwisho juzi kanipigia, kaka unasemaje? Nikamwambia nakuja kuchukua point 3. Akasema najua mwamba lazima uje kuchukua point 3. Wewe mwamba huu mimi ninyanyuke mguu wangu hapa. Hapa nina pasi milioni tukose point 3. Sisi mechi ngumu tushamaliza kucheza. Zobakia zote tunarasha hizi.
Mechi ile ilipendeza chezeshe nani?
Ase tuchague mwamuzi. Sisi tunahitaji mwamuzi ambaye aniyekwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Maana sisi Simba asili yetu ya kwanza sisi tunapenda ushindani. Sisi tunapenda ushindani. Kwa hiyo tunahitaji mwamuzi atakwenda kutafsiri sheria 17 na tunahitaji Tabora watoe ushindani. Kwa sababu raha football lipatikane goli ambalo kila mmoja anasimama kufanyaje? Kushangilia. Na ndio maana nilipokwenda kumsikia mkuu wa mkoa ameweka milioni 50, mimi nikampigia simu nikamwambia mkuu ongeza na 50 ziwe 100.
Mkuu wa mkoa ametoa motisha kwa wachezaji wake.
Dogo kaweka ile 50, angeongeza 50 nyingine iwe 100. Wewe kuna mtu kaikoa bilioni 2 kashindwa. Wewe fikiri lako mpira ingekuwa hela tu unakwenda kuchukua, si angechukua Yanga bilioni 2 na milioni 200. Kazi ya chapo kwa Benjamin William Mkapa. Kuna mwamba kachukua kati ya kwenye begi kachukua dola zake karuka nazo. Wewe fikiri lako kumwekea mtu hela nyepesi tu kuchukua chukua. Ah we.
Young Africans kesho anashuka dimbani bwana na Kagera.
Yes.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Dua siku zote ukiwa katika bahari unajiombea mwenyewe, ya Rabbi nifikishe kule. Alafu kishafika kule ndio unasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
So wanasema mtazame ambaye anayekukimbiza.
Nimesema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi nimesema ni wanariadha pekee ambao tunakimbia tuangalie nyuma.
Wanasema mbio za sakafuni.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Mazoea hatakiwi.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ila nakumbuka mara ya mwisho Kagera alimgonga Yanga goli 3 katika uwanja wa Uhuru. Inshallah Mwenyezi Mungu aliomba mbingu na ardhi, dua hili atalipokea. Siku ya Ijumaa Waislamu wametoka kupata swalati Juma leo. Allah atasikia kauli yangu. Maana yake leo Ijumaa haiwezi kukamilika Mmoja katika watu wanaotajwa Ali ibn Talib, unasema karamallahu wajha, Mwenyezi Mungu atakubali dua, Kagera atapata matokeo mazuri.
Unamwombea dua Kagera.
Wewe utaki? Wewe muombe dua basi nyuma mwiko.
Kwani wewe unaweza kumwombea jirani yako wa Kariakoo?
Nani? Kagera. Kagera. Na Mwenyezi Mungu kwa uwezo ataenda kuwapa nguvu kabisa kubwa wachezaji wa Kagera kesho.
Tena atapasuka.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mimi nimeombea Kagera heri tu. Yes.
Na furaha.
Lazima niwe na furaha na relax. Timu inaongoza ligi. Timu imeweka nchi salama katika mashindano ya kimataifa. Mimi nanyongea.
Debora Fernandes Mavambo.
Kaa kwenye TV kesho kutwa umuone. Sisi tunakwenda kumuona live uwanjani. Uwanja Ali Hassan Mwinyi Tabora hapo.
Tunaondoka wote.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tufike salama.
Tukamshuhudie.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tufike salama.
Tarudi salama.
Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu atarejea salama. Rejea salama inshallah.
Shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa mnafanya kazi kubwa. Niwaombee sana kwa Mungu. Moja, mimi naamini mafanikio ya Simba yamechangia kwa asilimia kubwa. Lakini moja tu ambao niwaeleze kwamba kesho tukifika Dodoma kuna pambano la wabunge kati ya wabunge wa Simba na wabunge wa Dar es Salaam Young Africans. Niwahusie tu wabunge wa Simba. Ukisikia neno linaitwa Simba na Yanga sio neno dogo. Uende wakapambane, uende wakaheshimishe Simba Sports. Inshallah kwa maandalizi waliopata, mimi naamini kwamba watapata matokeo mazuri.
Mzize bwana anauzwa.
Nani?
Clement Mzize
Duka gani tukamnunue? Duka gani anauzwa?
ana ofa.
Aha, inshallah tumwombee dua.
Nafasi yake ipo Msimbazi.
Aba sisi tunaye Ateba. Tunaye Ateba.
Ila ni mchezaji mzuri.
Nasema tunaye Ateba. Tunaye Ateba.
Mikoi.
Niambie Mwanaisha.